Kwaje mwanangu?
E bana, fresh sana.
Kama kawaida. Tunaona Ruvu amekoga goli 4.
Ndio.
Mchezo uliopita alicheza na Yanga hakuweza kupata matokeo kama haya. Performance ya Simba kwenye mechi hizi za mwishoni mwishoni hivi. Vipi, kuna chochote ambacho unaona kinaweza kikatokea?
Mimi chochote ambacho naona kinaweza kikatokea, mimi naona kabisa kwamba inawezekana Simba tukatetea ubingwa wetu. Kwamba nikiangalia msimamo wa ligi na mwenendo wa ligi napata matumaini kwamba chochote kinaweza kutokea. Kwa sababu kama leo hakuna timu ambayo unaweza ukanitajia, ndugu mtangazaji, ambayo inaweza kushuka daraja, mimi nadhani uweze kunitajia timu bingwa. Kwamba hata huyo aliyokuwa kileleni anaongoza ligi, lakini hata aliyokuwa mkiani bado tu anashika nafasi ya mwisho akiwa ana uwezo wa kujikwamua asishuke daraja, lakini hata yule aliyokuwa kileleni bado anaweza kupoteza asiwe bingwa. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mshabiki wa Simba kwamba na imani timu yangu inaweza ikafanya vizuri kwenye game tulizobakiza tukatetea ubingwa wetu.
Kesho kuna mchezo kati ya Tanzania Prisons na Young Africans. Ukiwa kama shabiki wa Simba, mchezo huu unaotazama, Prisons anaweza kamgomea kidogo kaugumu ugumu Yanga ikiwa yupo chini huku.
Mimi nachoamini kwamba game ya Yanga na Prisons itakuwa ni game ngumu. Kwa sababu nikisema game ngumu kwa sababu namaanisha kwamba Yanga atakuwa anataka kujichimbia kileleni na Prisons anataka kujikwamua katika nafasi ambayo yuko nayo. Kwa hiyo mimi nachoona kwamba game itakuwa ngumu, lakini mimi kwa upande wangu mimi namuombea kama Prison ikiwa ni timu ni mojawapo wa timu kongwe, lakini pia ni timu ambayo inaweza chachu kwenye ligi kuu. Sipendi kuona kwamba Prison ni timu ambayo inakuja kucheza play off au inashuka daraja. Mimi namuombea Prison ya kazi ili mradi aepukane na msala wa kushuka daraja.
Unaungana na kauli ya Ahmed Ally kusema kwamba timu zetu za ligi kuu ni dhaifu.
Mimi naweza nikaungana naye kwa sababu kwamba ukiona mpaka hivi leo kwamba hata aliyekuwa nafasi ya 11 ana uwezo wa kushuka daraja, maana yake ligi ni dhaifu sana, yani kwamba imejigawa kwamba kuna timu zinazogombea ubingwa na kuna timu zinazojinusuru zisishuke daraja. Kwa hiyo mimi sipendi kuona ligi ya design hiyo. Mimi napenda nione karibia timu 5 tukiwa au 6 tunagombea kuchukua ubingwa, ndio ligi ambayo inakuwa ligi nzuri na ligi ambayo inaweza kutengeneza kufanya ligi yetu ya Tanzania kuwa ligi bora na kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi sipendi kuona kila siku Simba tukiwakilisha sisi tu. Mimi napenda Tanzania tuwe na timu 4 au 3 tupo katika hatua kubwa kabisa za klabu bingwa na shirikisho.
Mnaenda kucheza na Kagera Sugar, mchezo wa kwanza mlipoteza.
Ndio.
Nini hasa ambacho unawaambia mashabiki wa Kagera Sugar au timu kwa ujumla ambao hivi karibuni itaanza safari ya kuja hapa Dar es Salaam?
Mimi niwaambie Kagera Sugar walikutana na Simba wakaifunga Kaitaba. Tulitoka kwenye upepo ambao sio mzuri. Nakumbuka tulitoka kufungwa na Mbeya City, tukadraw na Mtibwa. Tukaenda kucheza na Kagera tukafungwa. Mimi ninachopenda kuambia ni kwamba wanakuja kukutana na Simba, Simba ambayo kwamba tuko vizuri, wasichukulie poa, tuko nyumbani Lupaso, na imani kwamba wanakuja kuacha pointi 3. Sijajua tu ushindi wa goli ngapi tutashinda, lakini swala la Kagera Sugar kutufunga tena hapa, ile swala wasahau, lazima tuwafunge.
Haina noma, nashukuru.
Nashukuru sana mzee.